Yes, mambo vipi guys? Naamini mko poa. Bwana kwenye hii video leo nitawafundisha namna gani unaweza kutoa copyright kwenye video yako upande wa YouTube na video yako ikiendelea kuingiza mapato. Najua ni muda mrefu sana hatujajifunza tutorial za editing video, graphic designing na color grading, lakini pia niliwajulisha kwamba kompyuta yangu ilizingua, yani bodi ilikufa. Kwa hiyo ilibidi tu nililazimu nijichange change ninunue kompyuta nyingine. Lakini pia hata kwenye hii leo tutorial ya leo nimetumia tu laptop yangu tu ya kawaida ili kuwaelekeza hichi kitu ambacho naweza nikawaelekeza kupitia hii laptop, lakini siwezi kufanya editing. Nadhani pia wiki inayokuja tutakuwa tayari kuendelea kujifunza na kufanya masuala ya editing, graphics designing na vitu vingine kadhalika. Sasa leo acha nikuelekeze namna gani ya kutoa copyright kwenye akaunti yako ya YouTube. Kama kuna video ilikuwa na copyright, ilikuwa inadai hatimiliki ya wimbo, unaweza ukatoa basi na video yako kuendelea kuingiza mapato. Tunajua kwamba kama utapigwa copyright ya kawaida, by the way, hauwezi kuingiza mapato kama hii ambayo hapa hii video niliweka private, hii hapa niliweka private. Kwa hiyo ni click hapa, inadai kwamba hatimiliki, lakini haiwezi kuasili kituo changu, lakini kuna copyright imepigwa hapa, inaonekana ni wimbo wa Melody. Unaona wimbo wa Melody. Kwa hiyo inabidi niutoe huu wimbo alafu niendelee kutumia na video yangu iweze kuingiza mapato pia. Kwa hiyo cha kufanya, tutafanya kitu kimoja. Mimi nitakuja kwenye live kwa sababu tulikuwa live Miss Grand Tanzania, lakini sasa hapa nitakuonyesha namna gani naweza nikatoa copyright. Japo inachukua muda mrefu, lakini ndo hivyo, unabidi uvumilie kidogo kwa sababu inachukua muda mrefu. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitakuja click hapa chini mara moja kama unavyoona, nitasubiri ifunguke. Nadhani inafunguka hapo, unaona. Na unaona kabisa jinsi tulivyopigwa block. Tumepigwa block na account ya YouTube wenyewe wamezuia hiyo video kwa sababu ina copyright za nyimbo. Kawaida ukiwa live wanapiga copyright kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha kufanya cha kwanza ambacho unatakiwa, unabidi uangalie nyimbo ni hizi hapa. Nyimbo gani zimepigwa copyright? Nadhani naona wanakupa kabisa hatimiliki ya mtu. Nyimbo zake ni hizi hapa, kila kitu naona. Naona hizi hapa, hizi hapa nyimbo zote Davido, sijui nani nani, hizi hapa nyimbo zao, sijui DJ nani, unaona kabisa hizi hapa nakuonyesha. Kwa hiyo hapa tumeblokiwa hiyo video, tumeambiwa kabisa haiwezi kuingiza mapato, lakini pia haiwezi kuwasili kituo chako. Unaweza ukaacha hivyo hivyo, lakini sasa zikiwa nyingi kama hizi, zikiwa sana nyingi, YouTube wanakutoa kabisa kwenye mfumo wa mapato, yani wanakufungia kabisa. Kwa hiyo ni vizuri pia unajitahidi kutoa. Kama ulikuwa hujui unatoaje, basi mimi nakufundisha hapa sasa hizi. Kwa hiyo cha kufanya, utakuja hapa, utaklik mara moja hapa na mouse yako, utaklik mara moja kama hivi. Ukisha click itakuletea sasa kwenye category ngapi hapa? 4 hapa. Category 4 hapa. Sasa wewe utaulizwa unataka remove ile music copyright ambayo imepigwa copyright, au unataka uweke mziki mwingine ambao YouTube wenyewe wametengeneza kama wenyewe ambao upo, au unataka ukate kile kipande ambacho kimepigwa copyright, au unataka uripoti na wewe kwamba hiyo audio ni ya kwako, sema tu wamekudhulumu. Kwa hiyo lakini pia ukiklik hapa kuna namna nyingi, maswali mengi watakuuliza. Lakini pia kama ukizungumza uongo watakupiga, watakublock, yani watakublock kwenye akaunti yako. Utashangaa hiyo akaunti pia haitatumika, yani wewe haitakuja kulipwa na haitapata viewers wengi kabisa kwa sababu umeongea uongo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, kwa sababu hatutaki kukata hii video bado tunatamani iendelee kuonyesha, na pia hatutaki kutoa kuremove ile sound, tunataka tuendelee kupata sound. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa ili nitafute wimbo mwingine niuweke ili niweze kuendelea kutazama ile video yangu. Kwa hiyo nitaklik mara moja. Nikisha click hapa mara moja, nitakuja hapa confirm, nitakuja confirm. Nitakuja confirm hapa, tusubirie kidogo hivi. Itafunguka, tusubiri kidogo ili load kidogo, ina load kidogo, alafu baadaye tuone inafunguka vipi. Kama nilivyowaambia jamani, wiki inayokuja tutaanza back to back kwa sababu tu mashine ilikuwa imezingua. Nadhani niliwajulisha pia. Kwa wale ambao hamkupata taarifa, basi nadhani kupitia hii video Mtapata taarifa nzuri kujua kwamba okay, Director Wezo yupo kimya kwa sababu ya hii, ya hii, ya hii mpaka hapa. Sawa, lakini nadhani naona hizi ni nyimbo ambazo YouTube wenyewe wameweka, unaweza kutumia bila shida yoyote. Kwa hiyo unaweza kuchagua, unaweza kuja hapa library, unaweza kuja sehemu yoyote ukachagua wimbo ambao unaotaka. Sijui tumeelewana. Unachagua wimbo ambao unaotaka, unaweza kuchagua chochote. Unaweza kuja hapa track, unaweza kuangalia wimbo gani, lakini sisi tutakuja hapa ili tupate nyimbo zile ambazo zimepangiliwa hapa. Kwa hiyo tutakuja click hapa ili tuweze kutumia zile nyimbo. Lakini pia nadhani pia unaona hapa jinsi walivyoweka hapo. Okay, ngoja. Okay, sawa. Unaona hapa hizi alama hizi wanakuonyesha zile sehemu ambazo zimeasiliwa na ile copyright na hiyo wimbo ambao umetumika hapa. Kuna hapa ambapo kuna copyright, ule wimbo ni huu hapa. Kwa hiyo walipokuwa wanauliza pale unaweza kukata hiki kipande, maana yake unakata hiki kipande mpaka video, na hiki kipande unakata na hiki unakata. Kwa sasa sisi hatuna haja ya kukata, tunataka tuendelee kupata hiyo video, tuendelee kuona hiyo video. Kwa hiyo tutafanyaje? Sitaki kuplay hapa kwa sababu pia mimi hii tutorial ninavyopost nashangaa itapigwa copyright. Labda nijaribu tu kidogo kama hivi. Yes, nadhani nimeona kipande hicho tu. Kwa hiyo hapa kimepigwa copyright. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitafanya kitu kimoja. Nitakuja kuchagua wimbo ambao mimi nataka ukae hapa ili mwingine uondoke. Kwa hiyo nitakuja nitaanza kuplay sehemu ya kwanza, nitaplay kama hivi. Nitausikilizia kidogo. Sawa, naweza kuplay nikasikiliza mwingine. Sawa, naweza kusema labda huu ndo ukae hapa. Kwa hiyo nitakuja click hapa, nita click hapa kwenye kialama cha kujumlisha, nita-add hapa. Kwa hiyo nita click hapa mara moja, moja kwa moja wimbo wangu unakuja hapa. Kwa hiyo wimbo wangu huu umeanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo mpaka hapa umelikava vizuri. Kwa hiyo hii naweza kusogeza tu mpaka hapa hivi, imelikava vizuri. Sogeza kabisa kidogo huku kidogo. Yes, hivi. Kwa hiyo audio hizi hapa, hizi hapa zimelikava vizuri. Kwa hiyo nikija kusema toa, ondoa, moja kwa moja nikiondoa, nadhani ni click hapa ondoa hapo, nikiondoa moja kwa moja video yangu itaendelea kuasili, itaendelea, maana yake itaendelea kuwa ile nyekundu, maana yake bado haijatoka, lakini nitarudisha ili nini audio yangu ikae hapa, hii ambayo imeasiliwa iweze kutoka, maana yake itoke. Kwa hiyo nadhani naiona hapa hii audio yangu iko chini. Kwa hiyo nitakavyosema yes, nitasave, basi hii itatoka, itabaki hii hapa, hizi za juu zitatoka, zitabaki hii hapa. Kwa hiyo nitakuja pia hapa, nitaklik mara moja, nitachagua pia wimbo mwingine, labda tuseme huu, nitaplay ili nisikie kama utakaa vizuri, niweke hapo. Sikie kwa sababu ni mtandao, kwa hiyo unabidi usikilizie kidogo. Sikilizie kidogo ili uweze kuplay, kwa sababu labda pengine unakuwa ushajua bwana huu wimbo nataka wewe, la sio muda mwingine sio lazima usikilize. Sawa, tunaweza kusema huu hapa, lakini nitakuja click hapa kwa sababu lazima niweke pia hicho kialama ili nijue kwamba naweza click hapa kama zipo nyingi. Lakini kama iko moja unaweza tu click moja kwa moja ukapata ile audio yako kukaa hapa bila shida yoyote. Kwa hiyo mimi nitakuja click hapa mara moja, nikisha click tu itakuja hapa, lakini pia hii nitaisogeza huku kwa sababu huku kuna audio nyingine, nitaisogeza huku, nitaweka hapa. Alafu hii nikishaweka hapa, okay, ngoja tuweke kidogo, tusogeze kidogo. Yes, hapa hapa. Sogeza kidogo. Sogeza kidogo. Yes, hapa. Hapa sasa sawa, nitapunguza audio yangu, nitaipunguza, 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 nitaweka hapa. Nitaachia hapa. Kwa hiyo moja kwa moja zile video zangu ambazo audio ambazo zilipigwa copyright nitazitoa. Kwa hiyo nikishamaliza kufanya hivi, muda mwingine unaweza kusubiri mpaka ifunguke hapa vizuri. Hapa una zoom kama unavyoona hapo, uta zoom hapo, unarudisha na kwa kawaida. Kwa hiyo hapa nina zoom kama hivi. Unaona, nadhani nimezoom, umeona. Kidogo hii laptop sio nzuri sana kufundishia tutorial, ndio maana inakuwa kwa nzito. Kwa hiyo nadhani naona pia. Kwa hiyo nikishamaliza kama hivi, nitasubiri ikae sawa.
Au nikishaweka kama hivi, basi moja kwa moja mimi nitakuja hapa click save. Nita click save, itaniletea hivi, na kisha niletea hivi mimi nitakuja kuweka tiki kwenye hiki kibox, nitaweka tiki kama hivi, alafu nita confirm. Nikishamaliza confirm, nitaisubiri kidogo, itakuwa ina load kama hivi, ina load kidogo, alafu itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo acha tuone. Kwa hiyo nadhani naona, unaona ina load, ina load, itapotea. Basi hapa inakuambia kabisa subiria kipindi inafanya michakato. Kwa hiyo hapa inaanza sasa kutoa. Kwa hiyo inatumia muda mwingi sana. Kwa hiyo ikimaliza nadhani utaiona hapa itarudi kuwa kama mwanzo, na hii itaondoka hii. Hii copyright ya kwanza itatoka, itakuja hii ya pili, utafanya tena vile, utatoa. Kwa hiyo mpaka zote zitoke, zote hizi mpaka zitoke hizi. Zikishatoka sasa hii video yako sasa kuna uwezekano sasa wa kuendelea kulipwa. Utarudi kwenye mlolongo wako ule ule wa kulipwa. Kama ulikuwa unalipwa, basi ukishamaliza kutoa tu copyright hivi, YouTube wenyewe sasa watakuwekea kwenye ule ule mfumo ambao kama video zingine ambazo zilikuwa zinalipwa. Kwa hiyo kwenye hii video naamini pia umeelewa vizuri. Kama hujaelewa, andika sehemu ya comment hapa niambie, Director Wezo, mimi sijaelewa kitu kimoja, nimesijaelewa hiki hiki mpaka hapa. Lakini naamini kupitia hii video umepata kuelewa kwamba kumbe hata nikitengeneza movie yangu alafu ina soundtrack ambayo nimeposti lakini pia imepigwa copyright, naweza nikabadilisha kupitia hapa hapa kwenye YouTube, nikabadilisha nikatoa ile soundtrack nikaweka soundtrack nyingine. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie, kama soundtrack yako ilikuwa inapiga alafu kuna watu wanazungumza, ile sauti haitasikika, itasikika tu hiyo soundtrack. Kwa hiyo hilo lazima nikwambie tu mapema. Kwa hiyo unaweza kutoa ile labda soundtrack sehemu ambapo ulikuwa tumeweka kwa ajili ya soundtrack ikae tu kawaida, ni sawa. Kama unataka tu labda utoe tu kwa sababu umekosea, isikike tu soundtrack, ni sawa. Kwa hiyo naamini kwenye hii video umejifunza kitu. Kama umeipenda hii tutorial yangu ya leo, basi unaweza kucomment hapa chini ukaniambia, Director Wezo, nimekuelewa sana na nimeielewa sana hii tutorial ya leo. Kikubwa zaidi mimi sina, niwaambie tu wiki ijayo tutaanza back to back na nitaenda kuchukua mashine mpya kwa sababu kidogo ile hali ilinikuta kwenye wakati mgumu ambao nilikuwa nahangaika na vitu vingine. Kwa hiyo director wenu, mashine ndo kama hivi ilizingua, kwa hiyo inabidi tena nirudi kwa speed saizi kuendelea kuwafundisha mambo mapya, mambo mazuri ambao ninao mengi ambayo yamejaa. Kwa hiyo acha niwaache kwa namna hii. Nawapenda sana guys. Kama ndo mara ya kwanza unakutana na hii video, basi nikuombe tufanye kusubscribe, kucomment na kushare, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nafundisha hapa kwenye akaunti yetu ya Director Wezo. Tuendelee kucomment hapo, tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare hii video ili watu wengine pia wajue namna gani ya kutoa copyright. Nawapenda sana guys. Ciao.